Lakini jawabu la pili, athari ya kundi, hata mashia wana athari nzuri kwa wale wanaowalingania na kuwapata. Tumeonyeshwa Pemba wamekwenda wakawachimbia watu visima, watu wakapata maji, wakawachukua watu wanawaleta wanasoma. Athari nzuri au athari fulani inaonekana katika kazi ya kundi haihalalishi njia. Na haya au swali hili ameulizwa kadhalika Sheikh Ibn Taymiyyah, bainisha Ibn Taymiyyah vizuri hili. Lakini kadhalika huyu Sheikh Al-Uthaymeen kama kweli mwamkubali, mbona ana fatawa nyingine nyingi? Hili si shekhe lenu, mbona mmeshika fatawa hiyo? Kwa maana tumesema fatawa hiyo sio hoja ya kuhalalisha kazi, kwa sababu ni fatawa ya mwanzo ya Sheikh Al-Uthaymeen, na aliwadhania wale matablighi wa Saudia, na kuna mambo ameyalahidh kwa hao hao matablighi wa Saudia, na katika mambo aliwaambia wasende nje ya Mamlakatul Arabia Saudia, sababu huko watu wa huko wana bid'a. Sheikh Al-Uthaymeen ana fatawa nyingi, katika hizo ni fatawa ya bid'a ya kukaa kila Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa. Ipo katika sahawa. Kwa sababu ya wakati mimi nitawasomea tu ukurasa. Nitawasomea ukurasa itikafu al-usbu'i bid'a, ukurasa wa 234. Aljawabu al-i'tikafu kulla khamisin wa lailata jum'a min al-bid'a la shakka fi hadha. Jambo hili lina nini? Halina shaka. Sasa wao kama huu ni shekhe wao, waache itikafu zao kiwalani. Huyu shekhe wao Sheikh Al-Uthaymeen, tumtaka Ishaqa kwa insafu na uadilifu, kama mkubali Sheikh Al-Uthaymeen amesema ile ni bid'a, acheni kwenda kila usiku wa Alhamisi, na Mtume amekataza kuhusisha usiku wa Ijumaa. Kwa nini? Kwa kisimamo, acheni. Jambo jingine, Sheikh Al-Uthaymeen ukurasa wa 232 anaulizwa tafsiri ya la ilaha illa Allah ambayo sisi tumeisoma katika ziara yetu, ni ile kwamba kutoa هي إخراج اليقين الفاسد من القلب على الأشياء إدخال يقين صحيح. شوف من الجواب هذا التفسير ليس بصحيح، لأن تفسيرها على هذا الوجه لا يتحقق به إلا توحيد الربوبية فقط، ومعلوم أن توحيد الربوبية وحده لا يدخل الإنسان في الإسلام. Je, wamepinga na tumeisoma kwenye kitabu hichi, iko kalima tayyiba, kutamka na kutenda imani ya kwamba Allah ndiye anetawala, ndiye anayemiliki kushindwa na mafanikio. Sasa ndio nini? Hii ndio maana la ilaha illallah. Imo. Mbona hamkubali Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh lenu hili? Au mna chochoro mapita wafanya talbisi Waislamu? Dua ya pamoja, Sheikh Uthaymeen anasema aljawabu ad-du'a al-jama'i sawa'un kana ba'da an-nasiha au 'inda al-khuruj min al-masjid au 'inda adh-dhahab ila ad-da'wa laysa lahu aslu wa huwa naw'un min al-bid'ah. Dua ya pamoja baada ya bayani zenu mnazofanya misikitini mwenu au mnapotoka, Sheikh Uthaymeen anauliza kwenda kwenye dawa au kurudi, dua ya pamoja ni bid'a. Je, mmeacha mpaka leo matablighi? Sasa kuna mengi hizi fatawa Sheikh Uthaymeen, mbona hamzitaki? Lakini namaliza sasa katika hili na fatawa ya Sheikh Al-Uthaymeen ya mwaka 1421. Wanaojua Sheikh Al-Uthaymeen kafalini washafahamu kwamba hii fatawa bwana, kumbe hii ndio ya mwisho, sije nikaipoteza bwana makorokoro haya. Sawa, tutaiona zile ambazo hazina kazi tuzishusha. Hii fatawa ni official. Kisema official mnaelewa, imesainiwa, sababu Sheikh Al-Uthaymeen ni katika watu ambao matablighi walikuwa wana fatawa zake ndio wanahangaika sana, japo sio hoja, sababu man alima hujjatun ala man lam ya'lam, au sio?
Aliyefahamu ukweli wa jambo yeye atangulizwa kuliko wasiojua. Sheikh Uthaymeen mpaka kujua kama wanatoka na wanawake kajajua hapa, zimesikia fatawa. Sema mimi nilikuwa sijui kumbe wanawake pia watoka. Sasa ni mengi. Sasa aliyejua ni hujja ala man lam ya'lam, wal jarh al mufassar muqaddam ala at-ta'dil. Watu wasomi wanajua. Hii ni fatawa ya Sheikh Al-Uthaymeen. Hii ni official, imesainiwa mpaka tarehe mwaka 1421 tarehe 5 mwezi wa 6 Rabiul Awwal. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wanafunzi wake ambao walikuwepo wanaandika, amma ba'du faqad kana fi jilsati ma'a shaykhina al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Kulikuwa na kikao pamoja na shekhe wetu mwana wa chuoni mkubwa Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, ma majmu'a min talabati al-ilm ladayhi wa du'atu fi liqa'i minhum rahimahullah. نقرأ في بعض الكتب، tunasoma baadhi ya vitabu, wanastafidu min tawjihatihi, na tupata faida kwa maelekezo yake, wa raihi sadida, na rai zake nzuri rahimahullah. Fasaltu bimasma' min aljami', nikamuuliza sheikh, watu wote kwa wanasikia hadha suala, sheikhana hafidhakumullah, hal jama'atu at-tabligh wal ikhwan al-muslimin min ahli sunna au min ahli al-bid'ah? Sheikh Uthaymeen ilikuwa watu hata wanafunzi wake wanapata tabu sana wanaoyasoma na kuyasikia na yaandikwa na watu walioacha utablighi, mbona bado hana kauli ya wazi? Hawa jamaa wanadandana kwake, wanazunguka kwenye maneno yake. Akasema Sheikh rahimahullah, biharfin wahidin an ghairi ziyadatin wala naqs, jama'atu at-tabligh wal ikhwan min ahli al-bid'ah. Kwa mtampelekea Nyamgunda hii, alafu utajua kielimu maneno ya mtu ambaye mwanzo anawadhania vizuri na maneno yake ya mwisho utachukua yapi. Hii ni katika ile fatawa ya kuwazania tu vizuri, lakini bwana Nyamgunda alisoma fatawa samani, muda kweli umekwenda, lakini alisoma fatawa ya siku 3 miezi 4 na 40. Ukisikiliza fatawa za Sheikh Uthaymeen katika jambo hili pia anaonyesha kwamba huu ni utaratibu, na haya ameyatumia Sheikh Uthaymeen akasema qad yakunu min babil wasail. Yule bwana amehangaika sana upande wa sema tuko na shekhe letu, hii kazi ni kazi ya Allah, unaweza ukaumia. Akatoa ule msemo beberu, sio anataka kuupiga mlima na nini, ataumiza mapembe yake. Anazunguka kwenye siku 3 miezi 4 na siku 40. Qad yakunu, ukisema ile fatawa Sheikh Uthaymeen anasema qad yakunu min babi alwasail. Ukisoma hizi fatawa hizi zote hizi, Sheikh Al-Uthaymeen anaeleza zimo hapa. Hizi ni fatawa ni sahihi anayosema bwana, sahihi. Sheikh Uthaymeen ameulizwa, tizama katika hizo fatawa ni nyingi, anasema wa amma tartibuha bi 3 ayyam au 40 yawman au bi 6 ashhur au ma ashba dhalika fahum yaqulun, wao wenyewe matablighi wanasema nahnu la naqulu inna hadhihi sunna, naqulu hadhihi tartib wa wasila lilistiqama fi ad-da'wa walwasailu ma laha hasr. Sheikh anasema na ni fatawa nyingi, anasema sisi tunawauliza wenyewe, hii ni ya mwanzo, iko nyingine pia anasema tumewauliza wao, wanasema kwamba bwana hii ni katika wasila tu. Ndio maana Sheikh anasema hapa, anasema innahum yuqanninuna alkhuruja 3 ayyam, wao wanaweka nidhamu ya kutoka siku 3 wa 40 yawma wa 4 ashhur. Waqad sa'alnahum an hadha, na sisi tumeuliza limadha, kwa nini mwafanya hivi? Qalu, wamesema innal maqsuda bihadha huwa tamrinu al-insani fi hadhihi al-mudda ala al-ibada. Sheikh Uthaymeen anamjibu anauliza, fa anta in kana indaka raghbatun fil ilm wa tahsil al-ilm fajlis watlub al-ilm afdal. Sasa wewe kama wewe unauliza, kama wewe mwenyewe una raghba ya kusoma, kaa usome, usitoke nao, hilo ni bora. Lakini alikuwa anaeleza kwamba hao wenyewe tunawauliza wanasema ni utaratibu. Sasa majawabu yetu kweli ni utaratibu, kwamba sio sunna bali sio faradhi? Wanaelewa nikisema hivyo? Hawa katika jambo kubwa walokuwa nalo matablighi wengi ni uongo, wana sifa sana ya uongo.
Sababu walikuwa wanakuja kwa Sheikh Uthaymeen wanamzungumzia uongo shekhe, wanamdanganya pale, sisi hatusemi hivi, sisi hatusemi hiyo ni hivi, sisi tunakusudia hivi, huu ni utaratibu. Tizama jambo hili la kutoka, ameulizwa Sheikh Al-Albani siku tatu mpangilio. السائل امتداد لهذا السؤال تحديد جماعة التبليغ للخروج ب3 أيام و40 يوم من تنظيم شيخ هذا من قسم البدع. Hiki ni katika kigawanyo cha bid'a. Sheikh Al-Albani anasema hii ni bid'a kutoka siku tatu, tahdidi ya siku 40, miezi minne. Na ule ni uongo, anasema waweza kutoka mitano, waweza kutoka mbili, waweza kutoka nne, uongo. Siku zote wanaanzia tatu wao, na ndio vitabu vyao vimeandikwa. Lakini ule ni uongo, anataka kuwachanganya Waislamu. Sheikh anasema asail yaquluna min babi tanzim, kwamba huu ni nidhamu tu. Sheikh la yakdhibun, wanasema uongo. Man qala dhalika minhum yakdhibun, atakayewaambia hilo kwamba hii ni nidhamu tu, ni utaratibu tu, wasema uongo hao. Liannahum yastadilluna ala dhalika bi ba'd an-nusus ash-shar'iyya, kwa sababu wao hawa wanatolea dalili kwa nususi za kisheria. Falau kana at-tanzima yughnihim dhalika an yastadillu, kama ingelikuwa ni upande tu wa tanzimu wasengelifanyaje tolea dalili. Jamani, nyewe mwakumbuka membari hii nimewasomea maneno Muhammad Yusuf kasa kwamba mtume alikuwa anafanya targhib ya kuwatoa watu siku ngapi? Siku tatu. Mtume alipokuwa anatuma watu kufanya dawa katika ad-duwal al-mujawira kana yuraghibuhum bil khuruj thalathati ayyam. So dalili au so astadili targhibu ni jambo la faa au halifai, ni katika sunna au si katika sunna? Sunna. Lakini wanamzulia mpaka mtume uongo. Sasa je, kwa maelezo ya Sheikh Uthaymeen kadanganywa kudanganywa? Kadanganywa. Ndio maana akasema kama nyinyi wenyewe mmeweka tuweza kutoka 4, kwa sababu tuweza kutoka 4 2 3, ni ile dhurufu tu. Sheikh anasema hivyo. Lakini mbona muasisi au amiri wa pili wa kundi amemzulia mtume kudai kwamba mtume alikuwa anafanya targhib? Lakini pia nimewasomea maneno ya nani jamani? Ya Maulana Elias, kwamba miezi minne mtu hawezi kuonja ladha ya imani mpaka atoke miezi mingapi? Jamani, si wajibu huu. Achia sunna, si wajibu. Kwa sababu huwezi kuonja ladha ya imani. Kuna mtu ambaye hatakiwi afikie katika ladha ya imani. Sote Waislamu watakao tufikie katika ladha ya nini? Ya imani. Sasa huyu anasema ili mtu aonje ladha ya imani ni lazima atoke miezi mingapi? Minne. Umeelewa Waislamu? Sio wajibu. Ni utaratibu tu, utaratibu tu. Nyinyi mlikuwa mwadanganya pia maulama mpaka Sheikh Al-Uthaymeen, sababu nyinyi waongo wengi wenu, hamwambii Waislamu ukweli. Lakini sikilizeni kitabu sasa, uvundo nini, kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee. Sikilizeni maneno ya Waislamu, alafu mtasema huu ni utaratibu au ni jambo. Anasema hatua ya pili ni kutumia chini ya uongozi wa watu hao, ukurasa wa 33, kuvunda kwa Uislamu na tiba ya pekee. Kasome kitabu hicho. Hatua ya pili ni kutumia chini ya uongozi wa watu hao siku tatu kila mwezi nje ya mji au kijiji chako. Angalia unavyopangiwa, sio msikiti wako mtaani. Nyinyi mnaambia tu taratibu na kitu mmekifanya kitu cha lazima kwa watu. Siku tatu nje ya mji au nje ya kijiji chako. Baadaye, lakini kwa haraka, usikae sana. Hiyo baadaye, lakini kwa haraka iwezekanavyo, mtu atumie namna hiyo hiyo mwezi mzima, bora zaidi siku 40. Ukisema kitu kheri bora zaidi, hii ni khasia ya ibada, wanasema ahlul ilm, haingii tena katika masalih mursala. Huu muhadhara wangu ulikuwa ni mrefu sana, nielezee masalih mursala na kusihi masalih mursala sababu 6 au 7 mtaja ahlul ilm, lakini muda hautoshi. Bora zaidi siku ngapi? 40. Kitu ukisema bora zaidi ni nini? Lakini sikilizeni Waislamu, katika sehemu ya mbali tena siku 40, sehemu ya mbali, usiku wa mtaani kwenu, Ilala hapa ukazunguka Irshadi hapa hapa siku 40, wende mbali huko wewe. Una kichani unataka kukaa hapa huko.
Ndio maana yake sehemu ya mbali hiyo siku 40. Anasikiza anaposema. Angalia bwana anasema na mwisho matakwa hasa ya tablighi. Matakwa maana yake nini? Labda uwe sio Mswahili, lakini hichi kitabu kama kitawekwa Kiarabu chake mtaona hapa lazima itumike al-maqsud au al-ghaya. Matakwa zaidi. Ukurasa 33 uandike bwana, wala sio kuandika maswali, andika ukurasa 33 ukasome. Matakwa hasa ya tablighi, matakwa hasa ya tablighi, hili kundi matakwa yake hasa. Hiyo hasa nini? Kielezi hicho. Kiswahili ni taukidi, msisitizo. Kwanza ni matakwa, kwamba kundi hili matakwa yake hasa tena ya pekee. Subhanallah. Matakwa hasa ya tablighi ni kutoa miezi minne mfululizo mara moja katika uhai. Alafu nyinyi mmekwenda kumdanganya Sheikh Uthaymeen, alikuwa anawauliza utaratibu. Matakwa ya kazi hii, matakwa hasa, narudia hapa, ni miezi minne mfululizo mara moja. Hayo ndio matakwa. Na ndio kule katika nini? Al-umara thalatha akasemaje? Lazima utoke miezi minne mji hadi mji, hawawezi vinginevyo kuonja ladha ya nini? Ya iman. Kwa hawa watu wote waliobakia Waislamu wasotoka miezi minne, masahaba, atabiun, kina Imam Malik, wote hawakuwahi kuonja ladha ya nini? Ya iman. Tumemaliza majawabu ya muhadhara yake, hatujamaliza?